Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku ameweza kuposti picha tatu za mastaa wasanii maarufu hapa Tanzania na tuseme wakubwa, sio hata kwenye vikao hata vya serikali, serikali yenyewe ina appreciate
DC. Watatu wakubwa Tanzania, kwamba kuna vijana ambao ni wakubwa
Harmonize, Alikiba na Diamond.
nitakuwa muwepo. Na Mwijaku anakuambia yeye ndo msemaji au ndo mtu msemaji wa Instagram ambaye ameweza kukaa na kuongea na wasanii wote wakubwa watatu. Nani mwingine anakuambia Baba Levo, si akina nani, wakina Baba, akina nani, hakuna mtu ambaye ameshawahi kupiga picha akiwa na Baba Levo. Amepiga picha yupo na Sina Harmonize, amepiga picha si yuko na nani. Yaani yeye tu ndo ameweza kufanikiwa kufanya hivyo vitu. Watu watatu wote wakubwa, Mondi, Alikiba pamoja na Harmonize.
Hivi Alikiba naye analielewa sana Mwijaku.
Yeah, unajua ni anasaidia baadhi kwa mitikasi zake nini. Unajua Mwijaku ni mwongeaji. Kwa hiyo anamtumia baadhi kwenye baadhi ya issue zake nini, anamshtua, mambo yanaenda yanakuwa burudani.
Sasa unakumbuka hata kipindi anatambulisha nanili yake huyu kidogo alihost kidogo kwa kipindi bado miradi yao alikuwa ajengea.
The horse is energy. Yeah. Na ile kwa maana yake na kwenye event nzima ya albamu yake.
Si ya Alikiba? Si ndio?
Kwa maana yake unaona ni mshikaji ambaye anamkubali. Njoo Mwijaku utakuwepo, vitu kama vile anamuelewa sana mshikaji, ndio maana anapewa mialiko. Anaingia.
Haya bwana. Mwijaku baada ya kuposti hiyo picha akaja akasema kwamba hakuna kitu kinachodumu milele katika maisha. Watu hubadilika, marafiki hubadilika na kuwa maadui, wapenzi huachana.
Okay? Hakuna kitu kinachodumu katika maisha. Watu hubadilika, wapenzi waachana, kwa sababu huwezi ukajiwekea kwamba mimi niwe hivi katika maisha wakati vitu vinabadilika, au mimi niwe na mtu fulani katika maisha yangu wakati watu wanabadilika pia, wanabadilisha maamuzi, anabadilisha akili, mtazamo, anaamua kuishi maisha mengine tofauti na yale ambayo tumeshamzoea.
Nakubali.
DC.
Furaha huja kuwa huzuni na machozi. Kumbuka nzuri hutabaki kwamba kumbukumbu nzuri hubaki kuwa historia. Kila jambo badilika, lakini haijalishi ni nini kimekutokea, maisha lazima yaendelee.
Sawa?
Kubaliana na hali uliopo na tafuta namna ya kujiweka bora zaidi siku baada ya siku. Maisha yao unayajua wewe mwenyewe, kwamba maisha yako unayajua wewe mwenyewe, na furaha inatengenezwa na wewe binafsi. Usikubali kuwekeza moyo na furaha yako kwa mtu mwingine, maana kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha kati ya mapenzi na chuki. Ni mstari mwembamba sana unaotenganisha mstari na chuki.
Sawa? Mapenzi na chuki.
So usikubali furaha yako ukaiweka kwa moyo wa mtu mwingine.
Kwa mtu. Sawa?
Hashtag DC, hashtag speaker, hashtag kipenzi cha mama, hashtag hatukufundishi.
Kwa hiyo maana yake anamaanisha kwamba yeye hataki kulalia upande mmoja kwa sababu
Hataki kulalia upande mmoja. Alafu pia anasema kwamba kuna mstari mdogo sana unaotenganisha kati ya mapenzi na chuki, kwamba unaweza ukampenda sana Harmonize, lakini mambo yakaja yakabadilika.
Okay. Kabadilika.
Unaweza ukampenda sana Alikiba, mambo yakaja yakabadilika.
Sawa?
Unaweza ukampenda sana Diamond, mambo yakaja yakabadilika. Ndio maana wanasema kwamba hakuna kitu kinachodumu milele katika maisha.
Sawa?
Unaweza ukamchukia Diamond, lakini ipo siku
Kaja kuwa mtu wako ambaye hata kutegemea, yani kutegemea kama ingekuja kuwa hivyo.
kaja kuwa mtu wako wa karibu atakusaidia. Kwa nadhani hapa Mwijaku kwa namna moja nyingine anasema yeye kwa sasa hivi ameona ni bora awe sawa,
Sawa? Kwa hiyo akae peace na watu wote.
akae peace na watu wote.
Mwijaku hawezi. Mwijaku mimi nasema hawezi tena, hawezi kwa sababu ni mtu ambaye ashazoea yeye kuwa anapiga madongo, na anayempiga madongo mara nyingi ni Mwambino, Diamond, si Mwambino maana gani? Kwa hiyo kusema kwamba atakuwa sawa, labda binadamu anabadilika. Anaweza akaamua kumshabikia Mwamba akawa anamposti.
Wewe ongea saa kwamba ila hao wote kati ya Alikiba na Nguruwe, huyo sijaona uliyepiga picha naye ukiwa unafanya biashara. Ana maana gani? Ila hao wote Kati ya Alikiba na nguruwe huyo sijaona uliyepiga picha naye ukiwa unafanya biashara.
Kwa manake ni yani kati ya hao wote ambao kapiga picha anafanya nao biashara ni Diamond peke yake, lakini hao wengine wawili
Sio kati ya Alikiba na nguruwe. Nguruwe na
sijui msije nikataja nikaonekana mimi labda Diamond au Harmonize. Kati ya hao, kati ya Alikiba na itakuwa labda hajawahi kuona picha ambayo imepigwa pamoja
wakifanya
biashara. Kwa ile picha ambayo inaonekana wanafanya biashara ilikuwa ni Mondi. Kwa hiyo sasa ile jina lilobaki peke yake sasa tutajua ni nani.
Sasa kwamba brother una akili kinoma, bonge moja la comment nimelipenda.
Okay.
Sasa kwamba dalili ya umaskini hiyo kaka. Sasa kwamba mimi ni timu Kiba ila nasema ukweli. Kwa sababu kwamba kabisa mwamba ananikubali kabisa mwamba ananikubali Simba ila anajificha. Anasema anamkubali.
Anamkubali Simba.
Anamkubali Yani, Mwijaku anamkubali Simba ila anajificha.
mwamba lakini anajificha. Mondi
Au mwingine anasema kwamba kikofia kile kile cha maangamizi, si ndivyo baba? Sasa kwamba hiyo kofia yako lazima itakuwa na dawa, maana kofia moja tu kwa mastaa watatu kweli.
Zipo ni alisema alionyesha ni tatu, zipo tatu tofauti. Ukiangalia ule mchoro wa maua ile mndo utajua kwamba ni tofauti. Kwamba hii inakuwa imewekwa hivi, imewekwa hivi. Kwa hiyo huwa sio moja tu. Anazo zaidi ya tatu. Iko vizuri. Hiyo ni Mwijaku.
Inakuwa ni nyeusi lakini
Ulembo ule wa rangi ya gold, si ni gold si nini?
Unakuwa ni tofauti tofauti.
Tofauti.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hii unakula kote kote kama sasa kwamba hapo naona utambulisho ni kofia, maana pote kaka unayo tu hiyo kofia yako. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema kwamba kwani hizo picha tatu ulipopata mafanikio mengi ni kwa Diamond tu? Kwamba kwa hizo picha tatu ulipopata mafanikio mengi ni kwa Diamond tu. Kwa hao wengine umefaidi picha tu. Najua ukweli huumiza, ila itabaki kuwa kweli tu. Anasema niite official dam. Kwamba bwana katika hizo picha tatu ambazo Mwijaku kuweza kuziposti, picha ambayo ni ya mafanikio ni ya Diamond Platnumz.
Hiyo kidogo uli benefit, ulipata faida fulani hivi.
Kwa sababu kama kuna marafiki ambao hatupo nao kila muda wala hata picha hatupigi nao, lakini ni watu muhimu sana kwenye maisha yetu, ambapo ukimweleza changamoto yako ni mwepesi sana kuitatua. Mungu azidi kuwa msimamizi kwetu.
Sawa. Hatupigi nao picha lakini ni watu wa muhimu sana katika maisha yetu. Sawa.
Wapo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.